Hivi wewe una akili kweli? Au unajitambua kweli wewe? Kila siku nakwambia kitu kimoja tu, huyu kujitambua kama mtoto wa kiume, lakini bado unakwambia kama mtoto wa kike. Maana yake nini hiyo?
Yaani nashindwa nikuelewe. Unachomaanisha ni kitu gani?
Mimi nilivyotoka pale jana nilikwambia kitu gani? Nilikwambia usimwambie mama kuhusu hili jambo, kuhusu mimi na mke na mpenzi wangu mtarajiwa, usimwambie chochote. Lakini wewe mdomo wako umeshindwa kujizuia, umeshindwa kupiga kufuli, unaweza kuongea masuala yangu mimi, yanakuhusu nini sasa wewe? Sitafuta masuala yako ongea.
Kwa hiyo ndio kilichokufanya uumie. Nisikilize mdogo wangu. Mimi ni kaka yako afu natumia akili. Siwezi kuona unaenda njia ambayo sio sahihi afu nikakaa na kufumbia macho.
Nyinyi mnagombana nini hapa? Tena nje mbele za watu.
Nisikize mama. Nyinyi mmenikosea sana. Sawa? Vitu vyangu mimi inabidi mkae mniulize mimi kwanza. Mnafanya maamuzi nyinyi mashirikiana ili iweje? Okay, kwa nini umeenda kwa mama yake Sada? Kwa nini umeenda sasa?
Kwa nini nisiende wakati wewe unanikimbia kimbia mara huku mara huku?
Mama. Mama.
Mwanangu.
Samahani, nakuomba mara moja.
Sawa. Niambie mwanangu.
Mama, nimechoka sana. Hapa kwenye shemeji Boni katoka kunipigia simu.
Ndio.
Anasema nionane naye.
Sawa, wewe nenda kaonane naye, na mimi hapa nilikuwa najiandaa, nilijua huna ratiba yoyote mwanangu, twende polisi. Kwa sababu yule aliyopotea sio kuku, ni binadamu. Hatuwezi tukajifungia hapa ndani pasipo kutoa taarifa yoyote. Lazima tutoe taarifa vituo vya polisi tupate msaada wa kumtafuta.
Mama,
Bro, umekitafuta umekipata. Sawa. Anachotaka umekipata. Lakini sawa, nashukuru Mungu. Kwa hiyo
Sasa sikia. Huyo mwanamke simtaki na mahali yangu nitaenda kuchukua. Na mke yule hataingia ndani ya nyumba yangu mimi.
mama, Mama, unanikosea sana ukifanya hivyo. Unanikosea, unajua hilo. Mimi mwanao. Sawa, mimi ndio chaguo langu liko pale. Sasa unataka kunipangia sasa kwa sehemu nyingine nikachagua sehemu nyingine tena.
Boni, sikiza nikwambie. Hebu amka kwenye usingizi uliopo. Upo kwenye usingizi wa aina gani wewe?
Afu
Tabia gani?
Nisikilize.
Tabia gani mbele yangu?
Nisikilize nikwambie. Wewe huwezi kufanya chochote, unasikia?
Tabia gani mbele yangu? Tabia gani mbele yangu?
Mimi ni kaka yako. Nabaki kuwa kaka yako.
Tabia gani mbele yangu? Tabia gani mbele yangu? Tabia gani mbele yangu?
Wewe vipi?
Tabia gani mbele yangu?
Naomba nipite.
Tabia gani mbele yangu?
Naomba nipite.
Mama, afukaa na huyu mwanao mwambie.
Na yule mwanamke hatamuoa. Na huyo mwanamke simtaki tena. Mbele ya macho yangu nsimuone naye asinione.
Mama, yule sio mwanamke wa kuoa kabisa yule. Huyu mwenyewe anaingia sehemu ambayo sio sahihi, lakini namshangaa. Nataka nimtoe kwenye usingizi aliopo, naona mimi mpumbavu. Mimi mama naelekea kazini.
Mwanamke anakwenda hovyo. Huyu amelewa na nini? Kitu gani kimemlewesha?
Kama unaenda kuonana na Boni, ngoja mimi nielekee kituo cha polisi.
Mama.
Nini? Kunabi. Wewe umetoka kuniambia mama usilie. Na wewe tena mwanangu nakutegemea wewe, na wewe pia unaanza kulia. Haya, tukiendelea kulia tumejifungia humu ndani. Hatima ya Sada ni nini? Tunajua yuko wapi? Ni kwamba hatujui. Jikaze mwanangu, nenda kaonane na shemeji yako, acha mimi nielekee polisi.
Yaani kitu ambacho kinachoniuliza mama, sijui mdogo wangu yuko katika hali gani. Hebu watu ungejua yuko sehemu gani. Sijui bayari imemfika au zuri. Hatuna mawasiliano naye yoyote yale.
Hayo yote tushajiuliza hayo maswali na hatukupata majibu yoyote ya maswali yetu. Tumejiuliza mara nyingi sana. Atakuwa katika wakati gani? Atakuwa yuko wapi? Sijui analala wapi, anakula nini? Tushajiuliza sana mwanangu. Hatua inayotakiwa sasa hivi ni kwenda kumtafuta Sada na kuomba msaada kwenye vituo vya polisi. Kaonane na Boni.
Sawa mama, ngoja nimwahi.
Sawa, hata mimi mwenyewe natoka hapa mwanangu nielekee polisi.
Itakavyokuwa utaniambia basi.
Haina shida.
Haya mama.
Usione kama mimi nipo kimya. Yaani tangu juzi nalihangaikia hili swala. Natafuta kila kona ya mtaa, kila mahala ambapo unapopojua wewe, lakini bado nakosa patupo. Moyo unaniuma sana mimi bwana Shemeji. Na sijui tulipeleke wapi mali tupate utatuzi wetu ambao uko sahihi. Sielewi. Hasa kikubwa hapa kama vizuri ilivyokuja tujue tunaanzia wapi tunaishia wapi. Mimi na wewe kama wanaume.
Unajua nini shemeji? Kila nikilifikiria hili jambo linazidi sana kuchanganya ubongo wangu. Na nashindwa sijui nifanye maamuzi gani. Kwa sababu kila ninapopita, kila ninapotafuta bado sipati majibu sahihi. Na mbaya zaidi, tambua Sada ni mdogo wangu. Sijui yupo katika hali gani. Sijui anapitia wakati gani sasa hivi. Yaani kuna muda roho inaniuma sana bwana shemeji. Roho inaniuma sana.
Mimi najua yule ndugu yako. Na mmezaliwa wawili tu au watatu. Mko watatu sasa hivi, si ndio? Sasa labda wewe katika uchunguzi wako ana rafiki ambaye kagombana naye, aidha labda katekwa. Kwa sababu hii sio kawaida. Na kama tukijua kuna mtu kagombana naye, tunaita polisi. Nao pia watusaidie.
Boni, nikwambie kitu kimoja. Familia yetu sisi haina pesa. Hata mtu akiweza kumteka Sada atapata faida gani kwetu? Labda sisi tungekuwa matajiri ningesema Sada katekwa. Sijajua labda kagongwa na gari au katoroshwa na mtu yani.
Usiwaze mawazo mabaya. Usiwaze mawazo ambayo hayastahili kumfika wakati huu. Waza tu mema, yuko sehemu salama, nahisi kitu kama hiko. Kikubwa mimi na wewe tutoke mguu wako, mguu wangu mpaka kituo cha polisi. Tueleze shida yetu nini hasa, kwa sababu inapata wiki sasa au mwezi mtu aonekani alipo wapi. Ili jambo litatutokea puani. Twende polisi, mimi na wewe, mguu wako mguu wangu, tuachie na wao watusaidie kutafuta huyo mtu. Kwa sababu inawezekana tukae tu hivyo kwa kurelax.
Hilo wazo wako sio baya. Wazo wako ni zuri sana.
Basi tufanye hivyo kaka.
Na kitu kingine, ukiona stress au ukiona mawazo yako binafsi, usipende kuja sehemu kama hizi. Kwa sababu uliponipigia simu, mimi nilikuja pale home nikakukosa na ukaniita huko.
Ni sawa. Nitafikiria namna gani ya kulihandle hilo.
Oya maze, maze. Oya mwanangu, uko kitaa mwanangu kimenuka ile mbaya mwanangu, yani ninavyokuambia, yani chafu ile mbaya, yani mwanangu haijawahi kutokea, haijawahi kutokea.
Hebu tuliza kwanza mzuka basi, niambie kwanza shida nini? Tatizo nini?
Jamani, damu zitakuja kumwagika ise. Damu zitakuja kumwagika mwanangu. Oya kakake na huyu jamaa huyu hapa mazee hapa mwanangu anamtafuta ile mbaya mwanangu. Anamtafuta ile mbaya mwanangu, ninavyokuambia amepita kila chocho kila kona. Nimekutana naye mwanangu, oya. Oya. Oya.
Sasa sikia ndugu yangu nikwambie, mimi nimeshakuelewa kwa makini. Hapa nafanya mpango ni mwagike hapa sasa hivi.
Umwagike vipi tuondoke mwanangu? Mbona unang'ang'ania huku babu?
Okay, sawa sawa.
Fanya chapu babu. Oya chapu babu. Utakuja kuchinjwa mwanangu.
Fanya chapu mwanangu. Mbona unaweka mapenzi mbele babu? Oya! Oya! Da huyu jamaa atakuja kufa yani kinyonge kabisa. Yaani mapenzi kwa sababu ya yule malaika yule. Oya chapu babu! Oya umezamia! Washikaji wengine kuwa nao katika mambo ya mapenzi haya si ni kitu balaa kabisa, ni mbaya hiyo.
Wewe sikia mpumbavu mkubwa wewe. Wewe sasa unafanya nini hapa? Sada. Hivi ni upuzi gani ambao unaofanya mpumbavu mkubwa wewe? Mbona unashindwa kujiheshimu wewe? Eh? Yaani unatoka nyumbani, unatoroka, unakuja kukaa guest na huyu fala huyu mshamba tu huyu. Eh? Mbona unapenda kumfezesha mama wewe? Hivi unadhani mtaani sio wanatuchukuliaje wewe? Alafu mimi naongea mshamba unaniangalia.
Bwana shemeji. Bwana shemeji. Huyu ni bosi wangu. Tafadhali nakuomba usimfanye chochote kile. Mwache kama alivyo. Bosi, samahani sana kwa usumbufu. Samahani sana. Ila pia asante sana kwa kile kitu ambacho chokifanya bosi wangu.
Moja fala.
Wewe unadiriki kuniletea mimi utakataka wako hapa, si ndio? Boni, nakuuliza unadiriki kuniletea utakataka wako hapa? Ananikunja mimi mashati mbele za watu hapa wananiangalia. Umesahau mimi ni nani yako, si ndio?
Samahani sana yote kwa yote ambayo yaliyotokea. Hata hivyo hajakupiga wala hajakukunja, nimemzuia.
Boni, hivi unajielewa wewe? Una akili timamu wewe? Sasa ulichokitafuta umekipata. Yaani wewe ni simu moja tu kwa baba. Hauna kazi kuanzia leo. Ulikuwa unaitafuta njaa kwa muda mrefu, si ndio? Sasa hiyo njaa uliyokuwa unaitafuta utaipata, nakwambia.
Ah, bosi, usifikie huko mwana. Kumbuka mimi nategemea sana hii kazi. Ukifanya hivyo unafikiri mimi nitaishije sasa? Nitaishije? Eh? Naomba nisamehe tafadhali. Naomba nisamehe. Tafadhali nakuomba nielewe. Naomba nilindie kazi yangu.
Wewe kumbe unitambui vizuri wewe.
Ngoja. Bosi. Bosi.
Una shida gani? Una matatizo gani nakuuliza wewe? Sada ni wa kuikimbia nyumba yenu kwenda kulala kwenye nyumba za wageni. Una matatizo gani wewe mbwa wewe?
So shangaa nini? Eh? Mama, huyu mtoto anafanya udhalilishaji mkubwa. Anaondoka sisi nyumbani, yani anaondoka hapa nyumbani, anaenda kufanya ushenzi tena guest. Mbaya zaidi mwanaume ambaye nimemkuta naye, kumbe ni bosi wake Boni. Eh? Kamchanganya mtu na bosi wake. Jamaa mwenyewe si yani mimi nahisi huyu jamaa sio Mtanzania. Ni ushasi gani mama anafanya huyu? Ni ujinga gani mama anatuonyesha?
Mama ananisingizia.
Njoo hapa, njoo hapa. Nikufanya nini wewe? Nikufanya nini? Nikufanya nini? Sada nikuue. Nitakuua kwa mikono yangu mwenyewe Sada, niende jela. Sada unanifezesha. Kutoka pumbavu hapa. Una matatizo gani wewe mbwa wewe?
Mama basi mtaniumiza.
Kwani hujijui kama ni mke wa mtu mtarajiwa? Hujijui? Sada silali usiku kucha. Sijui mwanangu uko wapi. Najua umepata na matatizo. Niangalie wewe mbwa.
Mama.
Niangalie. Nikufanye nini? Pumbavu mkubwa wewe.
Angel. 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 Sijakufuata wewe. Angel yupo humo ndani?
Unamaanisha nini kusema Angel? Angel yupi kwanza?
Ninachoshukuru tu umerudi, maana Angel alikuwa kwangu, alikuwa anakuulizia. Sijui ulikuwa umepotelea wapi.
Unamaanisha Angel amerudi kutoka chuo?
Sio swali la kuniuliza hilo. Hilo ndio jibu. Kwa heri.
Okay. Samahani, naomba rudi huko.
Nakusikiliza.
Nilikuwa sina taarifa zozote kama Angel amerudi. Ila nadhani atakuwepo tu kwa sababu yule ni mtu mzima. Ila hapo unavyoniona nilikuwa nakufikiria wewe muda wote humu ndani.
Ah, ama kweli dunia simama nishuke mi.
Mungu wangu. Ni mtoto ulokuzaa mimi wewe. Unatembea nusu uchi. Kweli. Kunambi. Hivi kwa hali hii tunafanya nini? Eh? Tunafanya nini mwanangu? Na Boni mwenyewe kamshuhudia mchumbake anatoka gesti kweli.
Mama, mimi nashindwa, sijui niseme nini. Sada anafanya vitu vya kukera. Sada anafanya vitu vya kuumiza. Na Boni mwenyewe mimi mwenyewe namuona tu mpumbavu tu. Kwa sababu nimemuona yule mwanaume akiwa na mdogo wangu. Nikataka kufanya maamuzi yangu mkononi akaweza kunizuia. Eti huyu ni bosi wangu. Bosi wako anajua kabisa Sada ni mwanamke wako. Anaamua kutoka naye kwa sababu gani? Kwa sababu kisa amekuajiri. Anatumia pesa kwa yani.
Aya, nyanyuka. Ingia ndani. Na sijamalizana na wewe. Nasema nyanyuka hapo, ingia ndani. Nyanyuka mbwa wewe. Sijamalizana na wewe na utaniambia wewe mbwa wewe. Kunambi, usije ukaendelea kumpiga huko. Nitaongea naye. Kwa Kunambi wewe.
Uko unanifikiria mimi? Unatumia akili kweli wewe? Unifikirie mimi kwa lipi?
Naomba unisikilize Nila. Mimi bado nakuhitaji. Bado nakupenda. Binadamu tumeumbiwa makosa. Tayari nimeshateleza. Nimefanya kosa. Sina namna wala sina jinsi zaidi ya kuomba samahani. Please. Nakuomba unisamehe. Turudi kama zamani. Mimi ni mpenzi wako Nila. Nakupenda, bado nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Nimekusikiliza maneno yako na boboja tu na boboja. Oh, turudi kama zamani Nila. Si kwamba ulikuwa unaniaibisha humo ndani. Ulikuwa hujui kama Nila ana thamani? Au leo nimebadilika mwenzangu, nimekuwa mzungu? Siku hiyo nilikuwa na kitu gani ambacho kunifanya kunizalilisha humo ndani na yule mwanamke wako? Kimekulamba eh? Sasa sikia, kama litakuja kutokea wala kurudia, labda nife, nizikwe, nifuke upya ndo nitakuwa na wewe mbwa wewe.
Kunambi mwanangu, tunafanya nini sasa? Ona aibu alotutia Sada. Kama hata mchumba wake kamshuhudia anatoka nyumba za wageni na mwanaume mwingine. Kuna ndoa hapo kweli mwanangu?
Mama, mimi zaidi kabisa naona hakuna ndoa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Haya yote kasababisha mtoto wako Sada. Anajua kabisa Boni na yule jamaa ni mtu na bosi wake. Kwa nini anaamua kumfezesha Boni na kuamua kutoka na bosi wake? Eh? Na mbaya zaidi mamake alikuja hapa akasema kabisa ndoa hakuna, anataka mali yake. Kilichobaki wewe na yeye kuzikana tu. Mama, kwenye masuala ya ndoa ya Sada sasa hivi usinishirikishe. Kwa sababu Sada anataka kubaki kama Sauda. Sauda yupo nyumbani. Bahati nzuri amepata ndoa na yeye anataka kubaki nyumbani mama. Na aibu gani, fedha gani?
Kiukweli mwanangu nachoka. Yaani nachoka, hii pesa tunaitoa wapi mimi? Nishaitumia, natoa wapi? Karibu.
Boni, karibu mwanangu.
Hey, mama. Habari za saizi?
Salama, karibu.
Asante sana. Sijajua Sada nimemkuta.
Ndiyo, yupo ndani.
Itakuwa vizuri basi mama ukinitia nizungumze naye kidogo.
Mwanangu, huwezi kuzungumza na Sada. Kama ni kuhusu mahari yenu, tutalipa sisi watu wazima. Nitakaa na Kunambi kaka yake na pia familia ya babake Kunambi, mashangazi zake wapo. Tujue ni jinsi gani ya kurudisha hiyo mahari. Kwa sababu hata mama yako alishasema huu uchumba iwe ni mwanzo na mwisho, anachotaka ni nini? Ni mahari yake. Hivyo mwanangu, ungeweza tu babangu ukaondoka, mtupe muda tu.
Mama, mimi sijajia hayo kabisa. Mimi nimekuja hapa kuzungumza na Sada japo kidogo tupate kuelewana. Yote yaliyopita si ndwele, nataka tugange ambayo alikuwa jayo. Nimemsamehe kwa kila kitu mimi Sada, japo kafanya mengi sana maovu, japo kafanya mengi sana ambayo hastahiki hata kusamehewa, lakini kwangu mimi nimemsamehe kabisa. Moyo wangu mweupe kabisa mamangu. Naomba nitie Sada nizungumze naye japo kidogo tu.
Boni, hapana mwanangu.
Mama,
Hata mimi sitokuwa radhi hii ndoa ifungwe. Nitaiweka wapi sura yangu? Nitakuwa na nguvu gani ya kuicheza hiyo harusi mwanangu, kwa fedheha aliyoifanya Sada, tena mbele ya macho yako mwanangu, eh?
Hapana mama. Mama yangu mimi sikumtuma aje kudai mahari hapa. Sawa, mama amekuja hapa kwa mambo yake mwenyewe binafsi. Mimi sikumtuma wala hajanishirikisha kwa chochote kile. Kaamua yeye tu. Eti kama angenishirikisha kweli ungesema hivyo. Mimi nimekuja hapa mama, tuendelee mbele na hii jambo ambalo tulilipanga. Namuhitaji sana Sada, nahitaji hayo mke wangu halali kabisa mama yangu. Tafadhali mamangu nakuomba. Naomba nielewe basi mama. Usinifanyie hivyo mimi mwanao. Eh? Usinifanyie hivyo tafadhali.
Sawa.
Oh. Bwana Shemeji. Hebu zungumza basi na mama japo kidogo tu anielewe bwana Shemeji. Naomba ongea naye tafadhali.
Mama. Yaani sijui ni upande upi kwa sababu mapenzi ni hisia. Tungeweza kumuita Sada tuache wazungumze. Atakayojiri tuache wenyewe. Tumpe nafasi hiyo.
Sawa.
Tumuite Sada.
Asante. Sada, najua haujawahi kukusudia kuniumiza kiasi hiki. Najua haustahili kupata adhabu yoyote katika hii dunia. Mimi naamini kila binadamu anakosea na kila binadamu ana makosa ya kwake binafsi, ila tunastahili kusameheana. Wenyewe wanasema samehe 7 mara 70. Mimi Sada nimekusamehe kwa kila kitu, kwa yote ambayo uliyofanya. Bado moyo wangu una tumaini kubwa sana na wewe. Bado maono yangu yana tumaini kubwa sana na wewe, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye ni wa kipekee sana. Wewe ni mwanamke ambaye umeushiba moyo wangu. Sijawahi kupata mwanamke kama wewe na sitaweza kuwahi abadan. Sada, naomba nielewe. Naomba kubali na yale matakwa ambayo tulizungumza hapo mwanzoni. Naomba nikufanye uwe mke wangu wa halali. Naomba nipokee katika moyo wako tafadhali. Mimi nimesemea kila kitu kile. Nakuhitaji mno. Nakuhitaji sana wewe.
Lakini Boni, mimi sio mwanamke sahihi kwako. Nimekufanyia mabaya mengi. Iweje kirahisi uweze kunisamehe mimi?
Yaani sina ndani kabisa na wewe. Sio mwanamke yule ambaye unamhitaji. Mimi ningeona ni sahihi tu katafuta mwanamke ambaye anaweza kukupenda wewe na asije akawahi kukuumiza kama ulivyokuwa unanipenda mimi.
Sada, usitamke maneno hayo. Kwani ukitamka maneno hayo unazidi kuumiza moyo wangu. Unazidi kuchoma nafsi yangu. Moyo wangu mimi nakuhitaji wewe Sada. Nafsi yangu inakutaka wewe Sada. Mapenzi ni hisia. Hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaiweza kuipata hisia yangu zaidi ya wewe Sada. Sawa? Mimi niko tayari. Niko radhi nikuchukue wewe twende mbali katika mji. Twende sehemu ambayo hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza kutuona, hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza kutusikia zaidi ya viumbe hai tu na ndege warukao ambao wazuri katika hiyo bustani. Nakupenda sana, naweza kufanya kila kitu kwa ajili yako. Naomba nielewe tafadhali, please. Nielewe.
Boni, mimi nakuelewa. Lakini vipi kuhusu mama yako? Mama yako mimi anihitaji, nitaingilia wapi? Hmm? Mimi siwezi kukufaa wewe Boni. Mimi sikutaki tena. Nakuomba uniache.
Sada, mimi nitakuwa mgeni wa nani unafikiri? Nitamwangalia nani katika ulimwengu? Nani atanibeba mimi unafikiri ukiniacha hivyo? Sawa. Sawa, kwa sababu yote maamuzi yako. Basi naomba kitu kimoja tu kutoka kwako. Japo tu nikumbatie ili nipate kusikia harufu yako, hata kama nikiwa sipo nawe karibu. Nitajisikia faraja pia. Nijisikia faraja. Nakuomba tafadhali, nakuomba.